Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kweli siku ya leo ni siku ya baraka
Today is a blissful day.
yenye iko tofauti na siku nyingine, iko automatiki.
It is a day that is different to other days. It is automatic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yote nishukuru Mungu, maana tumepewa kibali siku ya leo kuwa mahali hapa kwenye madhabahu hii.
I thank God because we were given the grace to be here on this podium.
Ni neema, sio jambo la kawaida.
It is grace. It is not a normal thing.
Shukrani kwa baraza, hasa kwa mchungaji wetu ambaye Roho wa Mungu alimuongoza akaona siku ya leo ni hapa.
Thank you to the committee and to our pastor that God led him and he saw today will be blessing.
Mungu akubariki mchungaji pamoja na baraza lote.
God bless you, Pastor, with your team.
Basi ninashukuru Mungu kikweli, huu mwezi tumeacha hapa nyuma ilikuwa ni mwezi wa mashambulizi.
I thank God. This month that has finished, it was a month that was hard.
Falme za giza zimeinuka,
And the enemies rose,
lakini walio ndani ya Mungu ni washindi.
but those that are under God are powerful.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Neno likasema ya kwamba sisi ni washindi zaidi ya washindi.
The word I will say is, we are winners amongst winners.
Mapepo yanaweza yakainuka, kuzimu zinaweza zikasimama, wachawi wanaweza wakapanga kila njama, kila renyo, lakini kama Mungu ameweka mkono juu yako, iko nile sans effet.
The enemy can come, the darkness can come, witchcraft can try their best. But if God has put their hand upon you,
Bwana Yesu atusaidie.
amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msomaji mzuri atusomee kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
A good reader will read us First Kings,
Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18
First Kings chapter 18,
na mstari wake wa 20
verse 20.
tunaenda mpaka 29.
We're going to 20.
Yule ambaye ameongozwa na Roho wa Mungu
The person that has been led by the Holy Spirit is going to stand up and read that book,
atasimama atusomee hicho kitabu Wafalme wa Kwanza 18 mstari wake wa 20 hadi 29.
First Kings chapter 18, verse
Karibu.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 20 hadi 22.
Ndio. Ndio.
Ndipo Ayubu akatuma mjumbe katika Israeli yote na kuwakusanya manabii hao juu ya mlima Karmeli.
Aha.
Eliya akasimama mbele ya watu na kusema, mtasitasita katika mawazo mawili hadi lini?
Mhm. Hata lini? Ndio.
Ikiwa Bwana ndiye Mungu, mfuateni yeye, lakini ikiwa Baali ni Mungu, basi mfuateni yeye.
Mhm. Ndio. Aha.
Lakini watu hawakusema kitu.
Hawakusema kitu. Ndio.
22.
Mhm.
Kisha Eliya akawaambia, ni mimi peke yangu nabii wa Bwana aliyebaki, lakini Baali ana manabii 450.
Mhm. Mhm. Mhm.
Amen.
Amen. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
God's name be blessed.
Kweli hapa pako maneno mazuri,
Here there are good words,
maneno ambayo yanaongelea habari ya ushindi, habari ya ushindi.
words that discuss about power, about defeat or power.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kichwa kinasema hivi: nani aliye Mungu wa kweli kati ya manabii wa Baali
The word says, who is the true God amongst Baal
na Mungu wa Eliya?
and God of Elijah?
Jina la Bwana libarikiwe.
God be blessed.
Hapa pako historia kubwa.
Here is big history.
Huko nyuma tunasikia habari za mwanamke kahaba Yezebeli ambaye aliangamiza manabii wengi wa Mungu
Back there we hear the news about the prostitute Ezekiel that defeated the people of God
wakishirikiana pamoja na Ahabu.
when they went together with Ahab.
Sasa Ahabu alikuwa akimdhihaki Eliya
Ahab was defeated Elijah or
mbele ya wana wa Israeli.
in front of the Israelites
Katika changamoto wana wa Israeli walikuwa wakiyapitia,
within the war or struggles that they were going through.
Ahabu akionyesha ya kwamba ikiwa wanapitia mateso yote haya,
Ahab is saying that if they are going through these struggles,
mtu ambaye Aliyechangia ni Eliya.
The person that had done this was Elijah.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wakati Mungu alipomtumana Eliya aende akakutane na Ahabu,
When God sent Elijah to go to Ahab,
kikweli historia hapo iko kubwa sana, lakini kwa sababu ya muda tutaenda haraka tukiruka.
the history there is a lot, but because of time, we're going to go quickly and we're going to jump.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati Eliya alipokutana na Ahabu, Ahabu akamwambia Eliya hivi, aseme umetoka wapi wewe mtaabishaji wa Israeli?
When Elijah found Ahab, Ahab told Elijah this, where are you coming from? Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Eliya akamwambia Ahabu, mimi siko mtaabishaji, bali ni wewe na nyumba yako na jamaa lako, kwa kuwa umesahau sheria za Mungu ukaambatana na yule mwanamke kahaba.
Elijah told Ahab, I am not, it is you and your family and your friends and your people. You have forgotten the laws of Jesus, God. You went to the person, the prostitute.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa sababu ya hiyo, mimi naomba unikusanyishie watu wana wote wa Israeli pamoja na manabii wa Baali 450, 450 manabii,
But because of that, I ask for you to bring people together. All of the Israelites, along with the people of Baal, 400 men, 450 men, and also
na hata pia na manabii 400 wa Ashera, manabii 400 wa Ashera. Sema Bwana Yesu atusaidie.
400 men. Amen.
Pamoja na wana wa Israeli, kisha tukutane kwenye mlima wa Karmeli.
Along with the Israelites, we'll all meet down there in the mountain of Carmel.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hapo kuna neno kubwa ambayo nataka siku ya leo ufungue masikio yako ili ujue ni ukuu gani ambao Mungu wetu ambaye tunatumikia, jinsi gani anavyojitukuza muda wote, wakati unaofaa na usiofaa,
There is a big word that I want today for you to focus and open your ears so that you can know the end that God that we work for, how he is using his time, when it needs to and when it doesn't need to be, how God is giving him respect in front of those enemies.
jinsi gani Mungu anajipa heshima mbele ya wale maadui. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana kuna watu wengi wanaingia kanisani lakini bado hawajajua ukuu wa Mungu.
Because there are a lot of people that come to church, but they do not know the power of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio maana Yesu akaambia wale mitume wakina Tomaso,
And that is why Jesus told these apostles, the Thomas and his friends, he told them, since I walked with them and since I lived with them, you do not know who I am.
akawaambia hivi, tangu nimetembea nanyi na tangu nimeishi nanyi hamjajua mimi ni nani. Ikawa ni huzuni sana.
And other than being good, people that walk with God, they will tell the news of salvation.
Watu ambao wanatembea na Mungu, wanahubiri habari ya wokovu, wanahubiri habari njema, lakini bado hawajajua Mungu.
They preach the good word, but they do not know God.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
God forgive us.
Jina la Bwana libarikiwe.
God's name be blessed.
Yesu akawaambia hivi, mkiniona mimi hapa, mumeona presence ya Mungu, na mkimwona Mungu munaona presence yangu, maana yeye yuko ndani ya kifua changu
Jesus told them this. If you see me here, you have seen the presence of God. And if you see God, you see the presence of him. Because he sleeps on my,
nami niko ndani yake.
I am inside him as well.
Hayo ni maneno ambayo Yesu akaambia mitume ili wajue Mungu ni nani ambao wanatembea naye.
Those are the words that God told the apostles so that they know who God is that they're walking with.
Bwana Yesu atusaidie sana.
God help us.
Eliya akaambia Ahabu hivi, kusanisha manabii wote wa Baali, kusanisha manabii wote wa Ashera pamoja na nyumba ya Israeli, tukutane wote kwenye mlima wa Karmeli.
Elijah told Ahab this: surround all of the people along with the Israelites. Meet me at the Mount Carmel.
Hapo ndipo tufanye mapimishano
Let us remind each other
ili tuone nani ambaye atatoka mwanaume zaidi ya huyo Mungu wenu Baali
so that we can see who is going to be the man that beats the god Baal
na Mungu wangu Eliya.
and my God Elijah.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu wote wakakusanyika.
Everyone came there.
Wakati walipokusanyika wakaona tutaona leo nani Mungu wa kweli kati ya Mungu wa Eliya na Mungu wa manabii wa Baali.
When they surrounded, they saw we'll see today who is the true God amongst the God of Elijah and the God of Baal.
Nani Mungu wa kweli?
Who is the true God?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Watu wakakaa kimya.
People were quiet.
Ndivyo neno la Mungu linasema.
That is how the word said.
Kisha hapo Eliya akasema hivi, na mtotolee wa ng'ombe wawili,
But there, Elijah said this: you give us 2 goats, 2 cows.
mtotolee wa ng'ombe wawili, ninyi
You guys,
mujichagulie ng'ombe mmoja, alafu mtakapochagua mkamkatekate, Kisha mtakapomkata mumuweke juu ya kuni, wala msiweke moto chini.
you will choose one cow, and then when you choose one cow, you will Going to cut it up. And when you cut them up, you're going to put them on top. You're not going to put the fire down.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hiyo ikawa ni mapimishano ya kwanza.
That was the first thing.
Mkamtengeneza huyo ng'ombe, mkamuweka juu ya kuni, wala msiwashe moto chini.
You prepare that cow, you're going to put them above the fire, but you will not put fire there.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kisha nami nitamchukua huyo ng'ombe wa pili, nami nitaweka juu ya kuni, wala sitaweka moto juu.
In you guys as well, I'm going to take the fire, I'm going to put the second cow and put it on top of the fire, but I'm not going to put fire underneath.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
God's name be praised.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Eliya akaambia watu hivi, mimi nimesalia mtu mmoja tu, nabii mmoja wa Bwana,
Elijah told his people this: I am one person, and I,
nabii mmoja wa Bwana,
one prophet of God.
nabii mmoja wa Bwana.
One prophet of God.
Alafu ninyi mmekuwa manabii 450.
And you guys, you have a lot of prophets. You have a lot of prophets.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtakapoyafanya hayo yote na mtakapofanya hivi ambavyo nimetaka, kisha nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitajibu kwa jina la Mungu wangu.
For that, when you do all of that, when you do everything you want, you guys, you pray in your God's name, and I will also pray with my God.
Yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu.
The person whose fire arrives first is the God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ndipo wakasema hivi, aseme kweli maneno ya Eliya ni mazuri.
That is when people said, truly, the words of Elijah are well.
Tumependa hiyo mada, tumependa hiyo kampeni.
We love his God. We love his campaign.
Kweli lazima tujue ni nani atakayeonekana mshindi.
We must know who is going to win.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kisha Eliya akawaambia hivi, mtakapotengeneza hiyo sadaka hiyo, tafadhali ninawasihi msiweke moto juu, msiwashe moto.
Elijah told him this: when you prepare that offering, I ask for you, do not put water down, fire down there. Do not put fire.
Kisha iteni kwa jina la Mungu wenu,
You call for your God,
nami nitaita kwa jina la Mungu wangu, ili tuone nani ataonekana mshindi siku ya leo.
and I will call for my God, so that we can see who is going to defeat the other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manabii wa Baali
The prophets of Baal, they did that.
wakafanya vile, wakatengeneza sadaka, wakaweka juu ya kuni.
They fixed the offering. They put it on top of the fire.
Eliya naye akatengeneza sadaka, akaweka juu ya kuni.
Elijah also prepared the offering, put it on top of the...
Kisha walipomaliza, Eliya akawaambia, sawa, ite sasa Mungu wenu, ite sasa Mungu wenu, tuone mambo atakayoyafanya.
And when they finished, Elijah told them, okay, call for your God. Call for your God. Let us see what he's going to do.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hapa 26 inasema hivi, wakatoa yule ng'ombe waliopewa wakamtengeneza, wakaliita jina lake Baali tangu hata asubuhi, ikiwa akisema, e Baali, utusikie.
Here in 26, it says, they took that cow and they prepared it. They called for Baal's name from the morning. They say, "Eh Baal, listen to us."
Wakati walipotia ile sadaka, ndipo wote wakaingia katika hali ya maombi, wakaanza omba Mungu wao, wakaanza sema, Baali, Baali, ewe Baali, Baali, utusikie, maana siku ya leo tunataka tuone ni nani mshindi zaidi yako ya Mungu wetu na Mungu wa Eliya.
When they prepared that offering, that is when all of them went there. They started to pray to their God. They started saying, "Baal, Baal, oh Baal, Baal, listen to us. Because today we want to see who is the defeater from our God and Elijah's God."
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Biblia inasema ya kwamba wakapiga kelele, wakaruka madhabahuni wakisema, Baali, Baali, utusikie, lakini sauti haikutoka.
The Bible says that they made noise. They jumped and jumped. They were saying, "Baal, Baal, listen to us." But the voice did not come out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
God be
Sauti haikutoka, lakini wakati walipokuwa wakiongea naye, wakiwa kivyao kule, wakimuita anaitika, na wakimsihi anafanya yale ambayo wanataka wayafanye.
The voice did not come out. But when they were talking to him, they were there themselves. They were calling him and he answered. When they asked him, he does what they want them to do.
Lakini hiyo siku walipokutana na Eliya, wakati walipoingia uwanjani na Eliya, Mungu wao hakusikilika.
But that day, when they came with Elijah, when they were with Elijah, his God was not listening.
Ni kwa sababu ya nini?
Why?
Mahali ambapo kuna Mungu wa kweli na mahali ambapo kuna presence ya Mungu, hakuna mapepo yanaweza yakasogea, kwa sababu kuna presence ya Mungu ambaye ni Roho wa Mungu anawakilisha kanisa.
When there is a true God, when there is a presence of God, there is no darkness that can come and prevent, because the God's presence is the Holy Spirit, the Holy Spirit of God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kama watu wananisikia. Mahali ambapo kuna presence ya Mungu,
When there is the presence of God,
hata kama kuzimu zilikuwa zikitawala, Presence ya Mungu ikishuka, uwezo wa Mungu ukionekana, hakuna mapepo yanaweza yakatendeka.
even if The evilness will come and try and destroy. The presence of God, when it comes down, when the power of God is shown, all of the evilness will destroy.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ukiona tupo ndani ya kanisa, mapepo yakitokea yakiingilia kati, mapepo yakitawala, jua ya kwamba hiyo kanisa ni habari ya kuwekewa alama.
And if you see you're coming in church, when evilness comes, when evilness takes over, just know that that church needs to be what?
Ni madhabahu gani ambao wanaomba?
Where are they praying?
Bwana Yesu atusaidie.
Which temple are they going to pray at?
Lakini najua kanisa letu hili tunaomba kwenye madhabahu ya Mungu, hakuna madhabahu ya mapepo, maana kuna presence ambaye ni Mungu anatawala.
But I know that our church, we pray in the temple of God. There is no temple of darkness. There is the presence of God.
Haleluya!
Amen.
Wakapiga kelele,
They made noise.
e Baali utusikie, Baali utusikie.
Hey, Baal, listen to us. Baal, listen to us.
Uko wapi?
Where are you?
Umeenda wapi?
Where have you gone?
Mbona ulijidai ya kwamba unaweza?
Why have you told us that you are able?
Kwa nini umetupatisha haya?
Why have you embarrassed us?
Kwa nini umetuachililia?
Why have you left us?
Kwa nini tumepata fedhea?
Why have you forsaken us?
Wakaruka madhabahuni, wakatembea madhabahuni, Mungu asisikie.
They jumped, they jumped. They walked across. God don't hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndipo Eliya akaendelea kuwazi yake, aseme muiteni, maana huyo ni Mungu huyo.
That is when Elijah continued with his, he told them to, because that is your God.
Yawezekana amesafiri, yawezekana amelala, yawezekana yuko busy kwenye simu.
Maybe he went and traveled. Maybe he's sleeping. Maybe he's busy on his phone.
Mpigie simu, mtikise, huenda ameenda kwenye maono.
Call him. Call him. Oh, he's went.
Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Biblia inasema hivi, manabii wa Baali wakajaribu kujichana na mawembe, damu zikamwangika, maana Baali anapendaka damu sana.
The Bible says the prophets of Baal, they tried to cut themselves. Maybe Baal likes destruction.
Wakazani ya kwamba jinsi watakavyojikata na jinsi damu itakavyomwangika huenda anaweza kaamuka, lakini vikashindikana.
They thought that if they cut themselves and if blood is dripped, maybe the God will get up. But it was not possible.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. It was impossible.
Vikashindikana, vikashindikana.
It was hard.
Bwana Yesu atusaidie. Mimi hapa nataka niseme neno moja
I want to say one word
kwa ajili ya watu wanaamini miungu.
about people that worship statues.
Ndani ya kanisa kweli muna wabahali wengi sana, muna wabahali wengi sana ambao wanazuia baraka za wengine, ambao wanazuia mafanikio ya wengine, hawataki wengine wapige hatua, hawataki wengine wafunguliwe, hawataki wengine wabadilike, hawataki maisha wengine isonge mbele.
In the church, there are a lot of Baals. You have a lot of Baals here that are preventing the blessing, that are preventing the blessing. They do not want others to move forward. They don't want others to be opened. They don't want others to change. They don't want others. They don't want the business of others to move forward.
Hao watu wa Baali tupo nao ndani ya kanisa, lakini siku ya leo tunataka tuoneshe ushindi ya kwamba nani aliye Mungu wa kweli.
Those people are the Baals that we have in this church. But today, we want to show that Baal is the wrong God.
Bwana Yesu atusaidie sana, zaidi ya ile miungu ambayo umeamini.
Amen. With the other statues or the other fake gods that you praise, there are others that praise, or
Maana najua kuna wengi wanaamini ushirikina na kuna wengi wanaamini miungu na kuna wengi wanaamini wanaenda kuabudu masanamu.
there are lots of people that praise the statues. And there are a lot of people that are praising the statues.
Lakini nataka siku ya leo ujue ni nani ambaye anaweza kayaokoa maisha yako wakati unapomuita na wakati unaweza ukamkimbilia.
But one today, you need to know who can save your life. When you are calling him, when you are running to him, know who that can change your history.
Ujue ni nani ambaye anaweza kayageuza historia ya maisha yako. Bwana Yesu atusaidie. Maana kuna wengi bado wanaamini miungu na kuna wengi bado wanaamini wafumu au watu tupo nao kanisani.
Because there are a lot of people, they believe in statues. There are a lot of people that believe in evil. Those are people we have in church.
Sasa lazima katika nia mbili tuchague njia iliyo sahihi.
In two ways, you must choose the right way.
Ni njia ipi ambayo unaweza ukaitembelea wewe kama vile Mkristo ambaye uliokoka na ukamkubali Kristo kuwa Bwana maisha yetu?
Which way? That you are going to continue. You as a Christian that has been saved and you believe Christ is the savior of your life.
Tunaruka hapo kwa Wafalme wa Kwanza
If we look in 1 Kings,
sura yake ya 18 hiyo na mstari wake wa 13 inasema hivi: kisha Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi.
in 18 and 13, says this. Then Elijah told his people, come to me.
Watu wote wakamkaribia.
Everyone went to him.
Eliya akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika.
Elijah made the offering that had been broken.
Eliya akatwaa mawe 12,
Elijah took 20 rocks, 22 rocks,
mawe 12, Akatoa mawe 12
He took 22 rocks, 12 rocks,
kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa hivi, jina lako litakuwa Israeli.
to the people of Jacob that knew him with the name of Jesus and told them this, your name is going to be Israel.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
He prepared the temple in the name of God.
Akafanya mfereji,
He did
tuendelee tu. Akafanya mfereji Akafanya mfereji viwili vya mbegu akizunguka madhabahu, kisha akazipanga zile kuni 10, akakamata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, na ijulikane ya kuwa wewe ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati hao wenzetu walipofeli na wakati Mungu wao hakujitukuza mbele ya watu, Biblia inasema hivi, Eliya akaambia watu, nikaribie mimi.
When our friends had failed, and when his God did not show in front of others, the Bible says that Elijah told the people, come to me.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Aseme akaitengeneza madhabahu ya Bwana, akachukua mawe 12,
He's going to make the temple of God. He took 12 pieces of, he told people,
kisha akaambia watu wakachimba mfereji. Wakati walipochimba mfereji, akaambia watu hivi, jazeni mapipa 4 ya maji mkamwage kwenye mfereji.
when they filled the 4 large jars, they told them, fill the jars with water.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wakafanya vile.
They did that.
Watu wapo siritere, wako wanaona ni kipi ambacho kitatendeka hapa, maana watu walikuwa wanataka waone mshindi, maana walikuwa katika michanganyiko, wakiongelewa huku Mungu wa kweli ni Baali, wakiongelewa huku Mungu wa kweli ni Mungu wa Eliya.
The people saw what was happening there. Because people were trying to see the defeat when they were confused. They saw that the
Watu walikuwa katika njia mbili, hawaelewi watashika njia ipi.
people were on two ways. They don't understand what the right way is.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Eliya akatengeneza madhabahu, akaweka makuni juu ya madhabahu,
Elijah made the temple. He put the jars under the,
kisha akatengeneza yule ng'ombe wa pili, akaweka juu ya moto, akaweka juu ya kuni.
and then he prepared that other bull. He put it on top of the fire. He put it on top of the fire.
Kisha mtu wa Mungu akaingia katika maombi, akasema hivi, ewe Mungu, ewe Bwana Mungu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu.
And then the person of God came and prayed. He said this, Hey God, hey God, God of Isaac, God of Jacob, and it must be known today that you are the true God.
Bwana Yesu atusaidie. Na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ikiwa nimeyafanya haya yote ni kwa sababu hawa mataifa wajua ya kwamba wewe ndiye Mungu.
Amen. And that I am your worker. And if I have done all of this, it is because of this, so that they can know that you are the true God.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Eliya akasema, ee Bwana Mungu, naomba unisikie, naomba unisikie, ili hawa watu wa leo wasadiki ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na wasadiki ya kuwa wewe ndiye Mungu wa kweli.
Elijah said, Hey God, I ask for you to listen to me. I ask for you to listen to me. These people of today, they can know that I am your worker, and they can know that you are the true God.
Biblia inasema hivi, asema walipokuwa katika hali hiyo, wakaona mbingu zinafunguka.
The Bible says this. When he was there, they saw that the heavens gate opened.
Wakati walipoona mbingu zinafunguka, wakaona moto ukaja, moto ukaja kwa ukali, moto ukashuka mpaka pale kwenye madhabahuni, ukaramba ile sadaka yenye kuteketezwa, ukaramba na yale maji, ikaramba na yale mawe, ikaramba na yale mavumbi.
When they saw heaven's gates open, they saw fire. Fire came. Fire came down to the fire. It went and shook up the offering. It took the water. It took the wood. It took the wind as well.
Ndipo watu wakashuka kifudifudi,
That is when people came on their knees.
wakianguka, wakisema hivi, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
They fell on their knees. They said, God is God. God is God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Watu wakasema hakika Mungu wa Eliya kumbe ndiye Mungu wa kweli, kumbe Mungu ndiye Mungu wa kweli.
People said that God of Elijah is the true God. God of Elijah is the true God.
Watu wakaanguka wakasema Bwana ndiye Mungu.
People fell on their knees. They said that God is God.
Wakati unapokuwa kwenye msimamo,
When you are God.
Na ukionyesha mwelekeo wako sahihi mbele za Mungu, hauwezi ukafeli.
And if you show God, you're not going to fail.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hauwezi ukapata haya, wala hauwezi ukaibika.
You will not be embarrassed. Or you will not be forsaken.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Eliya alikuwa ni mtakatifu kabisa, wala hakuchanganya maisha yake, wala hakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Elijah was pure. He was not disturbed in his life. He did not go behind the grace of God.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa mcha Mungu, alimtumikia Mungu kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa haki na wa kweli, wala kuchanganya madhabahu wala kuchanganya miungu.
The Bible says that he was someone that loved God. He worked for God with a strong heart, with a heart, strong heart. He was not forsaken. He was not,
Alisimama mbele za Mungu akijua ya kwamba kile ambacho nitafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu lazima Mungu ajulikane.
he stood in front of God. He knew that anything that I do with the grace of God, God must be known.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Leo tumefeli kwa sababu tumechanganya Mungu.
Today we have failed because we have been disturbed or we've been confused.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Leo tumeshindwa kwa sababu tumekuwa katika njia mbili.
Today we have failed because we are in two ways.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Na ndio maana watu wanapotazama mtazamo wetu sisi kama vile Wakristo, wakiangalia matendo yetu sisi kama vile wamcha Mungu, wanaona zero.
And that is why people, when they try and see us as Christians, they see our actions, us as people that are loving God, they see nothing.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini nataka nikwambie, ijapokuwa unapitia changamoto kubwa na ijapokuwa unapitia jaribu kubwa, Mungu unayetumikia na Mungu unayeamini hajashindwa.
I want to tell you, if you are very strong to God, and if you are going through a lot of struggle, the God that you work for and the God that you believe, He's not going to fail.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen. He's not going to fail.
Hajashindwa. Kitabu cha Isaya sura yake ya 59
The book of Isaiah 14 says,
59.
49.
Neno la Mungu linasema hivi,
The word of God says,
aseme, tazama mkono wa Bwana
the hand of God,
haukupunguka
so as a reminder,
hata usiweze kufanya,
even if you fail or do not do,
wala sikio la Mungu sio uzito
or the ears of God are not heavy,
hata lisiweze kusikia.
or you will not hear.
Lakini njia zenu, maovu yenu yameuficha uso wa Mungu.
But your ways, your struggles, they are hiding the hand.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
God's hand be praised.
Nikutaka kusema hivi, mtoto wa Mungu, mama yangu, baba yangu uliye mahali hapa, kweli Mungu yupo.
I want to say, child of God, my father, my mother that is here,
Kweli Mungu yupo.
God is here.
Na kweli Mungu anafanya.
And God does work.
Na kweli Mungu anajitukuza.
And God, amen.
Bwana Yesu atusaidie. Yawezekana kuna shida kali unazipitia.
It could be that you have failed,
Yawezekana kuna vita vikubwa unavyovipitia.
or it could be that there's big war ahead, or it could be that there's sickness.
Yawezekana ni magonjwa. Yawezekana unajiuliza hivi, itakuwa aje maisha yangu yaweze kuboreka?
It could be you ask yourself, how is it possible my life for it to be like this?
Siri ni moja ambayo nakupatia mchana wa leo, mkaribie Mungu tu.
A secret I'm telling you today, come closer to God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mkaribie Mungu tu, maana kwa Mungu ndipo kuna vyote.
Come closer to God. Because to God there's everything.
Yesu akasema hivi, njooni kwangu wote wenye kusumbuka na wenye kuelemewa na mizigo mizito, maana kwangu nitaipumuzisha.
Jesus said this, God, come to me, all of you. The people that are confused, the people that are scared. Because to me, I'm going to reduce it.
Msaada ni Mungu peke yake.
Help is God himself.
Yawezekana unaweza ukatazamia kwa Baali, yawezekana unaweza ukatazamia kwa miungu, yawezekana unaweza ukaangalia kwa wanadamu, lakini nakwambia hapo kote unaangalia hakuna msaada.
It could be that you could be of Baal. It could be that you are of the statues. It could be that you're looking at the humans. Everywhere we look at, there's no help.
Msaada ni Mungu peke yake.
Help is God himself.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Msaada ni Mungu peke yake.
Help is God himself.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Usiimbishe matumaini.
Do not be forsaken or do not retrieve your faith.
Usiangalie wafumu wala usiangalie watu.
Do not go to the witchcraft.
Watu watakuvunja moyo.
People are going to break your hearts.
Watu watakukata tamaa.
People are going to disturb your faith.
Watakwambia ni leo ulianza kumwamini Mungu, ni leo ulianza kuomba Mungu, lakini bado hakujakuwa mabadiliko katika maisha yako.
You believe in God. It's not today you started praying. But if you see the change in your life, amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hao ni watu watakuvunja moyo, na wengine watakwambia hivi, aseme wewe achana navyo tu, kama vile mke wa Ayubu akamwambia Ayubu hivi, ni leo ulianza kumwomba Mungu na ukamjisifu ya kwamba una Mungu mzima, ona magonjwa imekuandama, sasa Mungu wako yuko wapi?
Those are the people that are going to wreck your life. And others will tell you, leave it. As you are of, he told, is it today that you started praying to God and you are, see the sickness, it has come over you. Where is your God?
Achana naye.
Leave it.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini mtu wa Mungu akasema hivi, nimetoka uchi,
The person of God said, I came from
nimetoka uchi tumboni mwa mama yangu na inabidi nirudie uchi.
the womb of my mom, and I must go naked.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tena akasema hivi, sitakuwa wa kupata mema siku zote, wala sitakuwa kupata raha siku zote.
He also said this, I will not be the one that receives grace every day. I will not be the one that receives happiness every day.
Kunapotokea mema, lazima kuna changamoto mabaya, lazima yote atakayonipata niweze kuvumilia.
They can come grace, and they can also come bad as well. All of the things that I receive, I must have perseverance.
Lakini akasema hivi, siwezi nikamwacha Mungu wangu kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya vita, siwezi nikamwacha Mungu.
But I say, I cannot leave my God because of the sickness, because of the war. I cannot leave my God.
Habari inakuja kwako leo.
That is coming to you today.
Kwa nini umeacha Mungu?
Why have you left God?
Na kwa nini umekuwa na miungu mingine?
Why do you have two gods?
Na kwa nini umeabudu sanamu nyingine?
And why are you praising statues?
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Toka huko.
Leave it.
Huko hakuna chochote.
There's nothing there.
Huko hakuna msaada.
There's no support there.
Njoo kwa Yesu.
Come to God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Njoo kwa Yesu.
Come to God.
Yeye ndiye mganga wa kweli.
He is the true doctor.
Yeye ndiye mtibabu wa kweli.
He is the true healer.
Manabii wa Baali wakafeli.
Baal's prophets, they failed.
Na Eliya aliwaua vibaya sana.
Elijah saw bad of them.
Aliwakata kwa vipanga, wakakufa vibaya sana.
He cut them. They all died very badly.
Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli.
God of Elijah is the true God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hakuna mwingine.
There's no other God.
Wakati utakapoingia katika maombi, unamwambia Mungu jinsi ulivyoonekana kwa Eliya mbele ya manabii wa Baali, na hata leo kwa maisha yangu nataka uonekane.
When you're going to go into prayer, you're telling God how you have shown yourself to Elijah. And you know Baal. And even today in my life, I want you to show all of these gods, fake gods that are coming, they must look as if they're nothing.
Hao wote maadui wanaonizunguruka waonekane sio kitu. Kuna siri moja nataka nikuibie.
I want to say,
Wakati wale vijana watatu wakina Shadraka, Meshaki, Abednego, wakati walipoonekana ndani ya ile moto hawaungui.
when Shadrach, Meshach, and Abednego, when they went to the fire, they did not burn.
Mfalme alisogea akaona watu walikuwa watatu lakini wanakuwa wane.
When the king saw, he saw that there were three people, but they were four.
Mfalme akauliza watu, tumetupa wangapi ndani ya moto?
The king asked, how many people did we throw in the fire?
Akasema, mfalme, tumetupa watatu.
We threw three people.
Maajabu nimeona wanne.
Amazed, I saw four.
Akasema hivi, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu mkuu aliye juu,
He said, Shadrach, Meshach, and Abednego, the God above, come out.
tokeni huku nje. Wakati walipotoka nje, waliwatazama wakaangalia vizuri, mavazi hayakuungua wala nywele.
When they came out, they looked at them carefully. Nothing was burnt.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maajabu ya Mungu.
It was very amazing.
Mfalme akasema hivi, ahimidiwe
The king said, he should be praised, the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, because I have never seen a God that has saved like this.
Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, maana sijawahi kuona Mungu anayeokoa namna kama na hii. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kisha akasema neno la mwisho, aseme sikieni enyi taifa,
And then he said the last word, that
yeyote atakayesema neno mbaya kwa ajili ya huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, hakika atakufa vibaya.
anyone that says something bad about the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, they will die.
Maana sijaona Mungu anayefanya namna kama hii.
Because I've never seen a God that does something like this.
Mungu wetu ni mshindi.
Our God is great.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Usichanganye miungu.
Do not be confused.
Tafuta Mungu wa kweli.
Look for the right God.
Usiende katika njia panda.
Do not go to the bad way.
Usiende katika njia za giza.
Do not go to the darkness.
Mchana unaonekana mtu.
You
Mchana unaonekana mtu.
at the night.
Lakini usiku haonekani kitu mbele za Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Tafuta Mungu wa kweli, ambaye ni Mungu wa Eliya, ili aweze kuonekana mshindi.
Look for the right God. If it's the God of Elijah, so that he can be the greatest.
Na Mungu atubariki na abariki neno lake.
And God bless us and bless his words.
Amen.
Amen.